Cedric Kaze anayefundisha Namungo alikuwa ni mwajiri wa zamani wa Dar es Salaam Africans, kwa hiyo kulikuwa kuna upinzani mkubwa sana ambao ulikuwa ni wa kiufundi zaidi katika game ya leo. All in all, Yanga ni wakubwa kwa Namungo, wametoka na alama tatu.
Tulisikia kauli ya mwalimu Cedric Kaze kabla ya mchezo huu kuanza, alisema kwamba madhaifu ambayo Young Africa anayafahamu ataenda kuyatumia. Kwa mtazamo wako, umehisi Cedric Kaze ametendea haki kauli yake?
Of course kuna vitu ambavyo Cedric Kaze amekwenda kuvionyesha kwamba yeye aliona udhaifu wa Yanga na alikwenda kuwa maintain kipindi cha kwanza, hafu yote ya kwanza ikaisha. Wakaingia kipindi cha pili na tukaona sababu aliyoifanya, amemtoa kiungo akamuingiza beki. Kwa hiyo ina maana kwenye akili yake moja kwa moja alikuwa anaitaka sare. Kwa hiyo kwanza nakwenda kumsifu Gamondi kwa sababu aliyofanya moja na kuweza kuipa Yanga matokeo. Jinsi gani ambayo tunaweza kusema kwamba yule ni kocha mkubwa ambaye ana mbinu za kuweza kumzidi Cedric Kaze, kwa sababu amekwenda kufanya yani sabu moja na kupata matokeo. Kwa hiyo mwisho wa siku, kwa swali lako leo niuliza Cedric Kaze kwa siku ya leo, nampa credit nyingi sana. Lakini all in all, kama nilivyoongea, Yanga ni wakubwa kwa Namungo, wamepata ushindi.
Mtani bado ana taswira ya kusambaza mabao mengi zaidi kwa kila mchezo ambao anakutana nao, haswa katika hatua ya ligi. Mpaka sasa ana mabao mengi kuliko michezo ambayo ameicheza. Leo tumeona mshuhuda mchezo goli moja, na hili ndo mchezo wa kwanza katika idadi ndogo ya magoli. Pengine unaiona safari hii ya mabao matano kwa Young Africa ikiendelea ama ndio mwisho wao kwa JKT na KMC?
Ni kama swali lako la kwanza ulivyoniambia kwamba Namungo wameweza kuenda kuwadhibiti Yanga katika sehemu ambazo Cedric Kaze aliongea kwamba kuna udhaifu Yanga wanao, na ni kweli amekwenda kuwashika sehemu zile husika na kuhakikisha Yanga wamepata ushindi mwembamba ambao kwenye ushindi goli moja lina thamani kubwa sana. Mwisho wa siku timu ambazo zinacheza na Yanga ni pressure tu vilabu vikubwa, lakini wanaweza kucheza navyo kuanzia hafu ya kwanza na ya pili na kuweza kupata kile kitu ambacho wao wanakihitaji. Ni pressure tu kwa sababu hivi ni vilabu vikubwa, lakini kwenye pitch huwa kuna vitu ambavyo matokeo yanayopatikana pale ni magumu. Lakini mimi naamini kabisa mwisho wa siku tutakuja kuona hapa Yanga anaweza kaja akapoteza, hali kadhalika Simba akapoteza. Ni kujiamini tu kwa wachezaji. Hivyo mimi naamini mpira huo una matokeo ya kikatili.
Namba moja kileleni tayari amesharejea Young Africa. Kesho mna mchezo dhidi ya Coastal Union, unamwambiaje?
Nafikiri unafahamu Coast na Simba wanavyocheza kwamba kesho kuna idadi kubwa sana ya magoli pale Uhuru. Nafikiri kwa sababu mpaka dakika hii tumejaribu kupewa taarifa kwamba watatumia uwanja ule ule kwa sababu bodi ya ligi wamekataa kuhamisha kutoka kule kuja huku. Kwa hiyo naamini tutakwenda pale Uhuru saa 10 kwenda kuhakikisha kwamba timu yetu inapata ushindi mnono ili turudi juu pale kileleni, pana baridi pale juu.
Bwana, kwa wapinzani wenu kutoka kushinda goli 5 mpaka goli 1, ina maana ndo nguvu ya soda ishaanza kuonekana kwa Yanga.
Hapana, ndo unajua unapocheza na mpinzani siku hadi siku watu wanazidi kukuelewa kwamba wewe unatumia mbinu gani na kuweza kufanyaje, kuweza kucheza na wewe na kuweza kumaintain kikosi chao na jinsi gani waweze.
2-0 ambayo Young Africa amerudi nao hapa kutoka kule Kigali Rwanda, na wewe ambao umerudi nao kutoka kule Ndola Zambia. Mchezo wa marudiano unakuja kuonana hapa tarehe 30, Yanga anamkaribisha Al Merrikh, tarehe 1 unamkaribisha Power Dynamo. Unauonaje kwanza mchezo wa mtani?
Mimi nasema kwamba nikiongea uhalisia wa mpira, Yanga amesha qualify makundi ambayo ilikuwa ni kilio cha muda mrefu zaidi ya miaka 20 sasa hivi kuingia makundi ya klabu bingwa barani Afrika. Kwa hiyo mimi na uhakika kabisa kwa sababu mimi naongea mpira, Yanga ana 80% ya kuqualify makundi. Nikiongelea habari ya timu yangu mimi kule tumefanya vizuri, ila kwa sababu yale matokeo 2-2 yanafanya kama vile kufubazwa na ushindi aliopata Yanga wa goli 2-0. Lakini Simba light kama angekuwa peke yake kwenye klabu bingwa anacheza, kila mtu angekuwa amempa credit nyingi kwa mchezo ambao ameucheza kutoka goli 2-2 ugenini. Ina maana ni swala zuri sana kwa haya mashindano makubwa ya klabu bingwa. Kwa hiyo mwisho wa siku tuendelee kuwa pamoja na viongozi na wachezaji, hasa naizungumzia klabu yangu ya Simba Sports Club, tuendelee kuwapongeza kwa kile kitu ambacho wanakifanya. Mwisho wa siku tufanye yale malengo ambayo klabu yamepanga kuyapata.
Matamanio ya kumtoa Power Dynamo yapo?
Bila shaka tutacheza, japokuwa timu yangu ina concede sana magoli, lakini ninaamini kabisa kwamba yale matatizo ya kuconcede magoli tunatamani yasijitokeze, kwa sababu tulijaribu kuwalisha wachezaji wale sumu kwamba ni ukuta wa Yeriko, lakini sasa ukuta ule kama vile unapukutika. Tusizidi sana kuwapa sifa wachezaji ili mradi tu waweze kucheza vile ambavyo wanafundishwa na kocha.
Shukrani.
Hamna shida sisi.
Kazi. Ila kwa sisi timu kubwa ndio ilivyo hivi. Utaisumbua, lakini tunajua wapi tunakupiga. Ukitusahau dakika moja tu tunakufunga. Na leo tulitengeneza nafasi nyingi, nafikiri mmeona hatukuweza kupata matokeo. Kwenye mpira si dhambi, si kila mechi unaweza ukashinda kirahisi. Pia tunahitaji mechi kama hizi ili hata sisi mashabiki tujaribu kuheshimu mpira, kwa sababu kama kila siku unashinda tano unaweza ukaudharau mpira, siku ukaja kuanguka Ukaja kuona kuna makosa, lakini kwenye mpira haya mambo yapo. Kwenye mpira kuna siku unaweza ukawa vizuri, kuna siku unaweza ukawa ovyo, kuna siku unaweza ukacheza vibaya, kuna siku utacheza vizuri, kila mtu atakusifia. Kwa hiyo naisifia timu yangu na wasifia wachezaji hawakukata tamaa, wamecheza kikubwa, wamecheza kama Arsenal. Hii ndio maana nzima ya timu kubwa, hatukati tamaa mpaka dakika ya mwisho. Hata Arsenal tulimfunga Manchester City dakika ya mwisho kabisa tulisawazisha goli, dakika za nyongeza. Tungekata tamaa tusingeweza kusawazisha ile bao. Hata Yanga tumepambana mpaka dakika ya mwisho kabisa, ambao tuliamini tunaweza kupata bao kwa sababu sisi ni timu kubwa, na tumepata bao, tumefurahi kweli kweli.
Okay, matokeo haya sasa pengine yanatoa taswira gani? Kwa sababu kesho mtani wako anarudi uwanjani kucheza na Coastal Union, akifunga magoli 8 anakaa juu yako. Cheko hilo.
Sasa kwenye hizi mechi si hatumwangalii mtu kwa sababu hatuna sababu ya kumwangalia mtu. Sisi tunaangalia sisi tuna mechi zetu, hatujafika hatua ya kumwangalia mtu. Na hizo sio sifa za timu yetu. Kwa hiyo sisi tunaangalia sisi kwanza. Hao wengine ndio tunatakiwa tuangalie sisi. Sisi ni mabingwa watetezi. Tunaanzaje kumwangalia Simba? Tunaanzaje kumwangalia Namungo? Tunaanzaje kumwangalia Azam? Hao watajuana huko na timu zao. Sisi tunaangalia timu ya kwetu Yanga Afrika. Tushinde, tuendelee kukaa kileleni basi. Kama watafunga goli 10, kama watafunga goli 7, it's okay, ni wao wafanye tu. Hakuna mtu anakatazwa kufunga goli 10, hakuna mtu anakatazwa kufunga goli 7. Kwa hiyo kila mtu atacheza kwa kiwango chake na kila mtu angalie timu yake. Wao wanatufuatilia sisi. Kama Yanga imeweza kufuatiliwa zaidi ya Afrika nzima, kwa nini Simba asitufuatilie sisi? Kwa nini Azam asitufuatilie sisi? Lakini sisi hatuwezi kumfuatilia mtu yoyote. Tunashinda game zetu.
Naomba tumalize na ila hapa. Kipindi unakwenda Rwanda, niliozungumza nawe ukasema kwamba Simba hatofuzu hatua ya makundi klabu bingwa. Simba ametoa sare ugenini. Bado endelea kushikilia msimamo wako ule ule kwamba hatofuzu klabu bingwa msimu huu.
Yeah, of course yafuzu, atafungwa 1-0. Yeah, atafungwa 1-0 na mechi itakuwa imeishia hapo. Nafikiri ile mechi itachezwa hapa Chamazi. Simba atafungwa goli 1-0, goli ambalo litawaumiza sana watu wa Simba, lakini ndio uhalisia wa timu yao, ndio uhalisia wa mpira. Na siku hiyo ndio itakuwa siku ya mwisho ya kumuona Robertinho Tanzania anaondoka, watamfukuza. Lakini tena Simba atakuwa na mtihani mwingine dhidi ya Al Ahly. Atapoteza nyumbani, atakwenda kupoteza ugenini, shughuli yao itakuwa imeishia hapo, watabaki kugombania ligi ambayo sisi tunaiweza kwa asilimia 100.
Nilizungumza na mashabiki wa Simba wakasema kama vile unaikosea heshima football, yani hautaki kuipa nafasi muda wako kusema kwamba Simba atatolewa klabu bingwa, ni kama dakika 90 umeshamaliza kuzicheza wewe.
Ukuta wa Simba ni kama nyanya iliyoiva, ukitoboa inatoboka. Si nimeangalia hapa wa Dynamo walikuwa na uoga tu kwenye game ya kwanza ile, lakini kwenye game ya pili hapa Chamazi huu uwanja tutafanya jambo, Simba sitoboe, na mikakati ya kumwekea vitu vizito tayari imeshakaa sawa sawa. Kwa hiyo anakwenda kuumia. Tayari tushamaliza kwenye game ya leo, kwa hiyo yeye tu aje, uwanja huo hapo.
Uwanja mtafanya jambo, ina maana mtaacha madawadawa.
Ushafanyiwa jambo, ushafanyiwa jambo. Na nani anafanya hatujui. Mimi nina uhakika, nielewe mimi. Huu uwanja Simba atoboi, atapigwa goli 1-0. Wakina Boko kila shuti nje, kila shuti nje. Hatoboi. Huu uwanja huu ni wa Yanga huu. Yeye akijipendekeza hatoboi. Labda tutafute, wanitafute mimi tukae niwakunjulie, bila kunitafuta wamekwisha.
Mechi ya kesho na Coastal Union nani anashinda?
Beka na Bakari hao, mimi siwezi kutabiri Beka na Bakari. Beka Bakari siwezi kuwatabiria. Wao wajidanganya watakavyojua, lakini sisi ndo tuko juu, hatuangalii. Kwanza mimi sijui hata kama kesho kuna game. Mimi nilikuwa najua leo tu ndo kuna game. Yeah, of course.
Bana, kila la heri.
Poa.